Teva Filamu Production.
Odi odi odi. Odi bwana Kisaga.
Karibu karibu.
Salamu alaykum.
Wa salamu.
Vipi Aisha?
Ni Mogo. Hali nzuri bwana, za huko?
Salama. Haya, maana nimekaa kwenye kijiwe cha kahawa leo nikakuona kimya. Nikaona sio kawaida yako. Nikajua huyu labda mahamumu huyu. Ndio kisa cha kuja.
Ni kweli bwana. Mimi buheri wa afya.
Ndio.
Sina tatizo lolote.
Walilahi alhamdu.
Ila tu usingizi sikupata kabisa kabisa usingizi. Sikulala.
Haya, kisa cha kukosa kulala nini ndugu yangu?
Basi tunaweseka tu, siku kucha naweseka tu.
Makamu hayo ulikuwa nayo tena Kisaga unaweseka?
Mogo.
Labbaik.
Una maana wewe hujapata taarifa za mwalimu wao kina Suma, hujapata taarifa zote?
Sijasikia. Kapatikana nini?
Mwalimu wa kina Suma ameuawa.
Msalie mtume bwana wewe.
Tena ameuawa kikatili, ameuawa kifo kibaya, kifo cha kuchomwa moto.
Maskini mwalimu. Ilikuwaje?
Mimi bwana nilibahatika kuwepo katika eneo la tukio hilo. Sawa bwana. Sasa hatujajua, kuna mambo mawili. Sawa bwana. Kuna wengine wanasema hili, wengine wanasema hili. Lakini kitu kilichonisikitisha mimi Mogo, mwenyekiti kuwepo katika eneo la tukio.
Mwenyekiti wetu huyu? Huyu mwenyekiti huyu inabidi tumwangalie vizuri, kwa sababu mwenyekiti alikuwa ampendi yule kijana toka zamani. Sijui kwa nini. Roho yake tu ilikuwa mbaya kwa yule kijana, anafii naye yule. Kwa hiyo mimi ninashaka naye sana mwenyekiti, lakini hii hatari sana.
Mimi ninachoumia zaidi, ndio maana unaona hata kwenye kahawa huko hamnioni. Kwa sababu nikifikiria mimi wema wa yule mtoto, yani nakwambia sipati hata limbi la usingizi. Sina raha kabisa. Kwa sababu yule kijana kama tulivyozungumza. Sawa bwana, yule kijana kwa sasa hivi kumpata kijana mwenye moyo kama yule mwalimu utampata wapi karne hii? Sasa mimi nikifikiria hayo, hata kwenye kahawa yani hata huo mguu kunyanyua naona mzito.
Hivi hawa kina Suma wanajua hili tatizo la mkuta mwalimu wao au?
Sasa ndio sijajua kama wana taarifa ama la, kwa sababu jambo limegawanyika hili. Ama kweli chema hakidumu.
Naam, kizuri hakidumu.
Hilo neno.
Poleni sana.
Asante sana.
Kwa kweli mimi niseme kwamba msiba huu sio wenu peke yenu. Huu msiba ni wetu sisi sote. Na pia jambo lote linalotokea liko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuamini tu kwamba Mwenyezi Mungu ndio muamuzi. Labda mimi niwaulize tu sasa, nyinyi mna mikakati gani sasa baada ya kutoka hapa?
Mzee, tumepanga siku 3 za maombolezo. Alafu baada ya hapo tutajua nini cha kufanya.
Labda cha kuongezea, mnaweza mkawa mmezipata taarifa hizi kiundani zaidi.
Kwa kweli mimi sikuwepo. Ila yule rafiki yangu yule mzee Kisaga alikuwepo kwenye tukio hilo.
Mzee Kisaga huyo huyo?
Yule mzee Kisaga yule rafiki yangu alikuwepo.
Labda alibahatika kukueleza sababu za kifo hicho?
Yeye alivyoniambia Kisaga. Kaniambia kwa macho yake kamuona Mpondi na vijana wakimchoma moto mwalimu. Kwa macho yake kaona.
Mpondi mwenyekiti?
Yeye huyo huyo.
Mpondi huyu ambaye hata leo amekuja mazoezini kutupa taarifa ya kifo cha mwalimu wetu.
Ndio huyo huyo.
Kiongozi, kwa nini tusianze kumwajibisha huyu Mpondi?
Hapana. Msimamo wetu uko pale pale. Labda mzee akukuonyesha labda ushahidi wowote.
Hakuna cha ushahidi wala hakuna nini. Kama eti mwalimu kuna kitu kaiba, hamna. Isipokuwa hizi njama zimetengenezwa tu, mambo yameundwa undwa ili kupata kutoa roho yake yule kijana. Basi.
Kiongozi, sisi tunakusikiliza wewe.
Msimamo uko pale pale. Siku 3 za maombolezo, afu dhani tutajua nini tutafanya.
Nataka utuambie kwa nini mmetulia kiongozi wetu? Sema.
Mimi sihusiki na chochote, sijui kitu. Sijui kabisa kuhusu kifo cha yule kijana jamani.
Siku hiyo umekuja mazoezini pale unatupa taarifa za kifo cha mwalimu, kumbe ulikuwa unatupejeja.
Kwa sababu kusema vizuri wewe. Sijui kitu, sifahamu chochote kuhusu kifo cha yule kijana jamani.
Unaleta masiara.
Hapana.
Ndio shughulika naye.
Nataka utuambie kwa nini mmetulia kiongozi wetu?
Jamani, mimi nimeshasema sihusiki na kifo cha yule kijana. Mimi nimeshasema.
Sema haraka.
Geuza sura huko bwana.
Sijui kitu kuhusu kifo cha yule kijana.
So, tulia. Wewe, sikia. Mimi ninachotaka kujua, kwa nini umemua kiongozi wetu?
Mimi kwa kweli sihusiki na chochote. Sihusiki na chochote kabisa kuhusu kifo cha yule kijana.
Naomba uniambie ukweli.
Wala sikuhusika mimi jamani.
Sikia kwambie. Usiposema ukweli, huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako.
Ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa sehemu tu nimekaa hivi. Ghafla nikasikia kelele watu wanaita mwizi, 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 mwizi. Sasa bahati mbaya nilipofika pale nikamkuta kumbe mwizi mwenyewe ndio yeye. Ndivyo ilivyokuwa mimi. Mimi sihusiki na chochote.
Kulikuwa kuna thibitisho gani kwamba yeye ni mwizi? Ongea!
Hakukuwa na uthibitisho wote, hakukuwa na uthibitisho wote.
Si unaona? Wametolea kiongozi wetu bila sababu. Juma.
Suma.
Sikia. Kama uliishi kwa upanga, na wewe utakufa kwa upanga.
Ngoja niwaambie jamani. Ngoja niseme kwa kweli. Pamoja mnataka kuniua mimi. Lakini kama mtaniua mimi jamani, mtashindwa kuwajua wabaya wenu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msiniue, nusuruni maisha yangu. Nitawatajia kila mtu na nitawapeleka kwa kila mtu aliyefanya tukio hilo, na wajua mmoja mmoja. Mimi nawajua wote.
Kwa nini ukusema tangu mwanzo?
Ndio, msiniue.
Zungumza, zungumza, zungumza.
Suma. Mtu huyu hamna sababu ya kumuua. Kwa maelezo yake tunaweza tukawapata kwa urahisi sana walipo waliohusika na kifo cha mwalimu wetu. Huyu atatusaidia kwa urahisi sana. Hamna sababu ya kumuua.
Nakusikiza mzee wangu.
Mzee mwenzangu, mimi nimekuja. Tufanyeje? Maana naona hao vijana wana mpango makususi kabisa wa kulipiza kisasi.
Tufanyeje kuhusu nini? Au wewe msiba kukuchoma?
Haukunichoma vipi? Mimi nichoma haswa. Ila ninachoona mimi, wasiwasi wangu, huu mpango wa kulipiza kisasi, sitakuwa tumetafuta matatizo na serikali. Wewe unaonaje?
Kwani wao walipofanya vile serikali haikuwepo? Wao usome mua yule, serikali haipo. Waache wafanye yao kijana. Kumbe vipi? Tutajua hapo hapo mbele hapo. Waache wafanye yao vijana. Kama mbwai mbwai tu.
Sawa, kama mbwai mbwai. Haya, upande wetu sisi wazazi, tumekaa sehemu gani na tuna matarajio gani na tunategemea nini baada ya hawa vijana kulipiza kisasi? Kwa sababu lazima ujue Baada ya kulipiza kisasi kuna jambo tu kubwa litatokea. Sisi wazazi tunafanyaje?
Hapo sisi tuko nyuma ya wanunuo ya wanetu. We au wewe utaki? Aumo, unajitoa?
Sasa unaniambia najitoa na maana gani? Mimi nimetoka nyumbani kwangu mguu mosi mguu pili kuja kwako, kuja kufuata ushauri, tufanyeje mzee mwenzangu? Sasa najitoa, unanitoa vipi? Au unanitoa wewe?
Hiyo kama mbwai mbwai. Umesikia bwana? Hapo liwalo na liwe. Kazi kazi tu. Amba kurudi nyuma. Watoto wacha wafanye yao.
Lakini maneno na vitendo vitu vitu tofauti. Hayo maneno. Unapokuja upande wa vitendo sasa inakuwa kidogo tofauti na yale tunayoyazungumza. Sio, unanielewa?
Sasa mimi ushauri wangu ninaokupa, tuyaache yaende kama yalivyo. Litakapovunjikia ndo hapo hapo. Hadi pale kwa pale. Unajua hata mpirani kocha anamfundisha mtu kupokea pasi, lakini hamfundishi mtu kuvalisha kanzu wala kupiga chenga, hamfundishi. Kwa hiyo tutajua hapo hapo uwanjani.
Sasa labda nikukumbushe kidogo. Eh? Maana wanasema majuto mjukuu.
Kitendo mwana maana yake, sio?
Ehe, hayapatikani majuto mpaka utende. Si ndio? Kwa hiyo yule anayosababisha majuto ndio mzazi. Ina maana anazaa kitendo. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa wewe unazungumza, lakini mimi sana sana niko upande wa angalizo.
Nikuite kwa jina la Moga?
Sasa kuhusu jina nichagulie wewe, lakini mimi sio Moga.
No, wasiwasi shake. Wasiwasi wa nini?
Mimi sijitoi. Sawa? Na ukitaka kulita Moga, utakuwa tu umeamua kulita Moga, lakini Moga asingekuja kufuata ushauri kwako wewe. Nimetoka kwangu mguu mosi mguu pili kuja nyumbani kwako wewe. Hapa nyumbani kwa nani? Si kwako?
Bwana usisite, umesikia? Hapa hakuna kumuogopa mtu. Tunaingia moja kwa moja nyuma watoto wetu. Wao wako mbele, sisi tuko nyuma yao. Watakachokifanya hivyo hivyo tunaulisha mpaka itajulikana mwisho mshindi nani. Tena.
Ah, sawa. Mimi yangu macho.
Sikia. Mimi ambacho nataka kujua kutoka kwako, mko wangapi katika swala hili?
Kifupi, mimi ndio kiongozi wa hili swala. Na mpaka nimefanya hivi mimi. Kiukweli nimeumizwa. Nimeumizwa mimi. Hili tukio limenisababisha kupoteza mke wangu, nimepoteza na mtoto. Mpaka sasa nimeshaibiwa mpaka pesa mimi. Sina pesa mimi, nimeibiwa. Nimeibiwa mimi na watu.
Una ushahidi gani kama kiongozi wetu kahusika?
Nimehusika kwa sababu mimi wakati mnanikamata tu pale ile simu ambayo imerekodi kila kitu imenianguka, lakini ilikuwa ina kila kitu na kuthibitisha. Amehusika yule, mimi sina makosa.
Unaona kiongozi, binadamu wabaya sana. Wametulia kiongozi wetu bila sababu. Mpaka sasa hivi hamna uthibitisho, tunahangaishwa tu. Mwenyekiti, wewe ndio kutulinda sisi.
Ndio.
Endapo kikiuka, tufanye kama tulivyofanya wewe.
Mimi siwezi kuwakiuka na siwezi kuwasaliti. Kama nilivyoahidi. Nitawasaidia kwa jambo lolote baya litakalotokea na wabadilisha ni wenyewe mlifanyia kazi. Kabisa kwamba tutakuwa pamoja na sitowasaliti hata siku moja. Kwa kila itakayotokea mimi nitakuja kuwafahamisha mpaka tuhakikishe tunafikia mwisho wa jambo hili. Wala msiwe na wasiwasi.
Mwenyekiti, basi nitetee mimi nifunguliwe hapa, mimi sina kosa mimi.
Bwana, hiyo sio jukumu langu, jukumu wenyewe ndio hao bwana, sio mimi.
Mwenyekiti. Msiniue mimi, msiniue mimi jamani.
Tulia.
Tulia, tulia, tulia.
Polisi.
Polisi! Kizo. Vipi?
Anaogopa dhambi huyo.
Polisi vipi? Unaweza kuua eh? Ni vipi?
Kaka mkubwa utapata dhambi.
Nyamaza, nyamaza, sawa. Kwa sababu umeshindwa kuleta uthibitisho, wasalimie kuzimu, sawa?
Mwanangu,
Naam.
hivi unajua kwa nini wewe sasa hivi uko hapa?
Hapana.
Uelewi eh? Ah. Sasa labda tu nikwambie. Wewe uko hapa kwa sababu mimi nimekuita.
Ndio.
Nimekuita kama baba yako, nataka tuzungumze. Ila kuna tofauti kidogo mazungumzo yetu ya leo na yale ya siku za nyuma. Siku za nyuma nilikuwa naongea na wewe ukiwa mdogo, nilikuwa naongea kama naongea na mtoto. Lakini sasa naongea na mtu mzima.
Sasa.
Ehe. Kwa hiyo mazungumzo yetu ya leo nataka sana sana haya tuyafanye ya kirafiki. Unanielewa eh? Kwanza tuanze na jina. Kwa sababu nimepata taarifa wewe tena sasa hivi wewe jina umebadilisha. Wewe tena uitwi Saidi Kisaga. Unaitwa Olisti. Eh? Hebu tamka mwenyewe maana najua utatamka vizuri. Nani?
Ulisti.
Olisti.
Ulisti.
Olisti. Naona unavyolijua mwenyewe jina lako. Kwa hiyo ili jina la Saidi Kisaga sasa lishakufa. Hapana eh? Haya. Tuachane na habari za jina. Taarifa nyingine ambazo ndo mbaya eh? Masikioni mwangu, masikioni kwa jamii. Nasikia wewe bwana umekuwa hatari. Wewe bwana, nimepata taarifa sasa hivi wewe bwana unakaba. Wewe bwana sasa hivi unapora. Wewe bwana sasa hivi unaweza hata kukodiwa kwenda kuua watu. Wewe mwanangu mimi wewe hapa. Sasa nakupa fursa hii yote niliyozungumza. Si ndio eh? Sasa na wewe nafasi yako. Eh? Sasa kwa sababu tunaongea kirafiki, ngoja nikupeleke katika lugha zenu. Wenyewe wanasema sijui funguka. Yaani kuwa huru kujieleza. Sasa hebu nieleze. Ukweli, uongo katika hayo nilieleza mimi. Haya, karibu.
Mzee, katika harakati zangu mimi na pitapita zangu kuna changamoto nyingi mimi kama kijana ambazo nakumbana nazo. Lakini miongoni mwa changamoto kama hizo ni pale tu mtu inapotokea dharura ikakulazimu wewe kama wewe ujitetee, inanibidi nifanye hivyo kwa kweli. Sasa napokuwa nikijitetea ndo wanapatikana watu wa kunisambazia taarifa mbaya kama vile hizo wanazokufikishia wewe kwamba mimi ninakaba, ninaiba, vitu ambavyo sio vya kweli.
Ah. Kwa hiyo haya yote watu wanakusingizia. Ah. Sasa labda nikupe mfano. Labda unaweza kukusaidia kidogo. Kwanza hii bahati ulioipata wewe kuongea na mimi baba yako. Hii bahati adimu. Unaelewa?
Ndio.
Hii bahati adimu. Maana kuna mzazi mwingine hana nafasi ya kuongea na mwanawe. Mfano ninaotaka kukupa, kuna bwana mmoja Mzee Hasani Kabada. Eh? Utakuwa unamjua tu maarufu Mzee Hasani Kabada. Umeona bwana? Eh? Mzee Hasani Kabada na mwanawe anaitwa Kabada Hasani. Kabada Hasani huyo mtoto alifaulu. Alifaulu shule ya msingi, akachaguliwa kwenda sekondari. Hii sekondari zetu ambazo sasa hivi zinatusaidia. Kwa sababu sasa hivi bwana mwanafunzi kufeli atake mwenyewe. Lakini sasa hivi kuna shule mwanafunzi anaendelea anaenda kusoma. Hasani Kabada akazidharau hizi shule, akampeleka mwanawe kwenye shule za kulipia. Kwa sababu ana senti 2-3, akamchukua mwanawe Akampeleka kwenye shule za kulipia, akatoa mamilioni ya fedha huko. Yule Kabada Hasani ambaye mtoto wa Hasani yule ninaokuambia, akakana na ile shule. Baba yake akanifuata mimi. Mzee Kisaga bwana, naomba ushauri, mwanangu kaacha shule nifanyeje? Mimi nikamwambia huyo mwanao kaa naye. Mtoto akinyea mkono huu kati, pangusa, endelea na shughuli zako. Yule akasema bwana, mimi sina habari naye, sijui nini, potelea mbali. Hakumsaidia ile potelea mbali. Kilichofanyika yule mtoto ndo akaingia msituni, akaendelea kuharibikiwa. Hajui anakokula, hajui anakoshinda. Sasa unajua kilichotokea? Kilichotokea yule mtoto ndio kiongozi wa ili kundi hili nini sijui Panyarodi. Ili kundi Panyarodi, yule ndio miongoni mwa waanzilishi wa lile kundi. Sio, unanielewa? Wenzake sasa wamekamatwa kamatwa wamekufa. Sasa yeye ndio anakimbia kimbia hivi ninavyokuambia, anatafutwa na polisi kwa udi na uvumba. Unanielewa? Anatafutwa na polisi kwa udi na uvumba. Hivyo anakimbia tu, mara kimbia huku mara kimbia, lakini siku yoyote akimtia mkononi na yeye wanamuua. Kwa hiyo kakosa bahati kama uliyoipata wewe.
Ndio.
Sasa mwanangu, hii bahati uliyoipata mimi nataka uitumie vizuri. Haya maneno ninayokuambia uyazingatie ili uwe uje kuwa binadamu mzuri, raia mwema.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Hakuna mzazi anayefurahishwa na taarifa za mbaya za mwanawe. Huku kakaba, ukizunguka hivi sijui kafanyaje. Eh?
Unajua mzee, hizi habari hazina ukweli wote, isipokuwa ni mbinu tu ambazo wanaziweka baina ya mimi na wewe kututofautisha, kwa sababu wengi wa wazazi hawana fursa ya kukaa na watoto wao na kuwaambia kama vile wewe unavyokaa na mimi na kuniambia juu ya habari hizi. Kiukweli ni kwamba mimi na jamii yangu naishi nayo vizuri tu, isipokuwa wapo wale wachache ambao wanapenda kunipakazia ubaya kutokana na mfumo wa maisha ya jamii ambayo tunawakaa nao. Hamna ukweli wote juu ya hilo mzee wangu. Ni kuleta tofauti tu baina ya mimi na wewe mzee wangu, kwa sababu hamna wazazi ambao wanapata fursa ya kukaa na watoto wao kama vile wewe mzee wangu unaposikia taarifa mbaya unanikalisha na kunielimisha. Na mimi siwezi kukuficha jambo mzee wangu, ni lazima nikwambie ukweli. Habari hizo ni za kunichafua tu mimi na pengine hata kukupaka ubaya wewe mzee wangu, ionekane kwamba unalea jambazi, kitu ambacho sio kweli.
Sasa kama ni hivyo, huu usemi walisemwalo lipo au kama alipo laja, wewe unaushukuliaje?
Huu semi baba, mimi nasema hivi, kama kweli mimi ninatenda mabaya, basi wenzangu wanigeuke. Na kama mimi sitendi mabaya, hata wale wanaonitangazia mabaya huko siku moja watageuka na kunitangazia mema na watahitaji kuwa pamoja na mimi.
Sasa tuwe pamoja katika hilo, kwa sababu na uwezo wa kukutetea.
Ndio.
Akija watu hapo, oh, mwanao kafanya hili, mwanao kafanya hili, mimi sikubali.
Sawa sawa.
Mimi sikubali. Na uweza nikatoka ndani na panga nikamkimbiza mtu nikamwambia nenda zako mwanangu sio mwizi. Nenda zako mwanangu sio mkabaji.
Sawa.
Pumbavu mkubwa. Natamba, najinasibu. Kwa sababu mwanangu huna vitendo hivi.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Lakini nisiwe kama wazee wanaotetea watoto wao, kumbe wao wakabaji. Sasa mimi sitaki nifuge matatizo nyumbani kwangu. Sitaki nifuge maradhi. Kwa hiyo ukiwa mtu mwema, ukiwa na tabia njema, karibu.
Sawa.
Tutakaa hapa siku ukija baba tunakaa tunaongea. Naongea na rafiki yangu. Lakini ukienda kinyume cha mimi baba yako nilivyokueleza, kwa heri. Sio, unanielewa sijui?
Ndio.
Asiyofunzwa na wazazi hufunzwa.
Yaani wala sijapenda yani.
Kivipi?
Jamaa kachelewa mpaka sasa hivi.
Lakini sio mbaya, yule mwanetu.
Afu wewe unanifaishaga sana.
Kivipi? Bani aje sio poa wewe baba kama kawaida.
Fresh.
Mambo nyama.
Mwanamke. Kesho vipi?
Sawa sawa.
Oresti, imekuwaje leo? Mbona umechelewa sana?
Nahisi iko sawa.
Haupo sawa? Tatizo labda nini?
Unafikiri tukio la jana tulilofanya lilikuwa ni sahihi kweli?
Kwa hiyo ndio linachokuumiza kichwa hiyo.
Kiukweli mmojawapo hilo. Katika jamii hatuwezi tukaishi hivyo. Nini hatima ya maisha yetu kama tutaendelea na nyendo hizo?
Ah. Kwa hiyo labda wewe maamuzi yako nini sasa baada ya kuyajua hayo ukafikia mwafaka nini labda?
Bana, mimi kuanzia leo mazoezi basi na ili kundi basi, kwa sababu mfumo tunaoenda nao mimi naona sio mzuri, kuanzia kwenye jamii yetu na hata maisha ya kawaida tu tulionayo. Mwisho wa siku nini hatima yetu?
Sawa, uamuzi uliochukua sio mbaya kwako, lakini huoni kama itakuletea madhara, kwa sababu wewe ndio utakuwa adui wetu wa kwanza.
Sikia Suma, usichukue maamuzi magumu kiasi hiko. Huyu kwa tunataka tukae chini tuongee naye.
Hapana, tumwache tu aondoke. Kwa hiyo kwa nini? Huyu kashaamua mwenyewe, kwa hiyo itakuja kuletea madhara kwetu, yaani itakuwa sumu kwetu. Sijui umenielewa? Yaani moyo wake yani ushatoka, kwa hiyo hauwezi kumforce. Haina noma, poa tu. Yaani wewe kavipi, wewe poa, jikatae tu, ila nakupa angalizo, ukiendelea kutufuatafuata itakuja kukugeukia wewe mwenyewe. Nadhani unatutambua vizuri.
Haina noma.
Wewe jikatae.
Basi poa hapo.
Suma, mbona umechukua maamuzi kirahisi rahisi sana hivi?
Sikia nikwambie, yule ndo kashaamua kutoka kwenye moyo wake, atakuwa sumu kwetu. Si umenielewa? Si msimamo wetu uko pale pale, lazima tulipize kisasi.
Sawa sawa.
Ndiye mwanangu.
Ah, fresh tu.
Kama kawaida.
Sana tu hapa.
Mapema hakuna kurara wala
Oh, biashara hiyo.
Kama kawaida. Niambie mwana. Bariki.
Hebu tuone kwanza biashara hiyo. Hebu tuone ukali huo babu.
Hii inaitwa red carpet. Hiyo red carpet hiyo kwa raha zako ukipiga hiyo bling bling, mtumba uliochanganyika na dukani.
Au vipi?
Alafu mwanao mfanana sana na Billy Blanks. Ana udugu naye nini?
Ah, mwana huyo. Hebu nyingine.
Na hii hapa nyingine hii inaitwa Burberry. Zambarau kwa mbali alivaa mtoto wa waziri kule London Uingereza.
Sasa mimi nimekubali ukali huu hapa huu.
Ah, hii.
Ah.
Sio kesi haina neno.
Mshika kwanza.
Sio kesi.
Mshika kwanza.
Sio kesi.
Kwa babu hii vipi?
Ah, hiyo fresh mwanangu.
Au sio? Hii ngapi?
Hiyo mwanangu 12 hiyo.
12. Kula 11 basi.
Ha?
11.
Ah bwana 11 wapi ndugu yangu eh? Toa hata basi 11,500 eh?
Nenda 11 chukua hiyo 11 babu.
Kwa una 11.
Hiyo hiyo.
Sio kesi. Kwa jukwaa ndo nafungua biashara.
Au sio?
Tere bie.
Nige 9,000 hapo, na 20,000.
Kupa 9,000.
Ah, na 20 hapa. Nige 9,000 hiyo.
Huyo mwanao vipi hataki?
Ah, huyo si wewe. Ongea naye hapo.
Au sio?
Okay. Nige 9,000 tu.
Eh?
Na 20 hapo.
Haina neno. Cheki. Sasa oya blaza. Ah, za wapi hizo bwana? 9 nakupa afu unaondoka bwana, tunipe hivi. Oya sela. Ah, michongo gani unaniletea ndugu yangu hizo dharau hii biashara. Ngoja! Ah! Ngoja! Wewe! Ngoja basi unaniua tu. Okay, natulia, brother, natulia.
Tulia wewe.
Jamani! Ngoja. Sasa oya brother, oya. Wamechukua mauzo yote, haki ya Mungu, wamechukua mauzo yote.
Niko hapa hapa. Unakuja sasa hivi hatari hapa.
Mambo.
Mambo kwa Yesu janja kuokoka. Mwenzangu kuna kisheta kimoja hivi mama. Sio kichizi hiki.
Wewe dada, hebu kwanza tuheshimiane. Mimi sio chizi wala kisheta, sawa?
Wewe kaka vipi kwani salamu lazima au?
Lazima salamu kwa kusalimiana bwana.
Haya basi poa nakusubiri. Ngojea kuna mtu kidogo ananichanganya yani mpaka kisheta.
Shida babako. Bana.
Jamani, amenichukulia vitu vyangu. Jamani, amenisaidie jamani. Amenichukulia vitu vyangu jamani, amenisaidie.
Wewe acha kulia kubwa Ali. Hata kama unalia wewe unataka nani apply? Nani apply? Wewe sio uko na hii unaleta malimu. Wewe mtu mzima kaa kimya, piga kimya wewe mtu mzima bwana. Nini? Nini wewe? Nini? Nini? Wewe usinipate, usinipate wewe. Unanitia aibu. Unanitia aibu. Nyamaza kulia. Nini? Nini? Nyamaza wewe, nyamaza. Nyamaza, mtu mzima huwa alii. Mkubwa alii. Umejiona mkubwa kambale, unajifanya sister du wakati huna mauzo. Rangi yenyewe ya kununua, nywele mnavaa nywele za maiti. Kenge, acha kulia.
Bishakia! Kuna nini? Wamechukulia vitu vyangu wameondoka.
Hebu sikia ngo. Nyamaza, umesikia? Nyamaza. Usilie basi, umesikia? Nyamaza, au mtaa wetu unaujua mimi bwana. Nyamaza. Usilie. Pole. Pole. Usilie basi, umesikia?
Binti, ulivyosema mimi nimekusikia sana. Je, hao watu walikufanyia hivyo ukiwaona unawajua?
Ndio nawafahamu.
Walikuwa wangapi?
Wako wanne.
Wapo?
Wanne.
Wako wanne.
Mwenyekiti,
Naam.
hawa jamaa tushachunguza na tukapata taarifa zao. Wao ushagoza mchezo wao kwa watu mali zao, ila mwenyekiti, kama kuna watu wanawachekea, mimi nitashikisha adabu.
Vijana mimi nimewaelewa, lakini ushauri wangu ningeomba mwende kituo cha polisi. Kwa sababu hawa vijana wanasumbua kweli mtaani kwangu. Mimi mwenyewe roho inaniuma. Wananifanya kama sio mwenyekiti. Kwa ushauri wangu kwa hili, usichukue sheria mkononi. Hebu nendeni kituo cha polisi.
Hapana mwenyekiti. Nadhani polisi tunachelewa. Polisi tunachelewa. Mimi mwenyewe kwa mkono wangu hapa nitashikisha adabu.
Kama unajiamini hivyo, kijana, wala mimi sina tatizo. Tena utakuwa umenisaidia sana kwenye mtaa wangu. Nitashukuru kuondoa kero hii ya vijana. Nitakushukuru sana.
Hivi mwenyekiti, kwa sababu gani wa vijana mmewachia kiasi hiki?
Naam. Mwanangu. Hawa vijana wanatoka hapa mtaani, wala hawatoki mbali. Sasa watu wanaogopa kuchukua action. Wanaogopa wazee wao. Kama unavyojua tena mambo ya mtaani mwanangu, mambo ya kujuana. Wanaogopa lawama mama. Mtu anaogopa.
Sasa mimi mwenyekiti nataka niwashikishe adabu kwamba anijue kama mimi ndo Shakira.
Nataka niwashikishe adabu kamwe hata nisahau katika maisha yao.
Sasa naomba kitu kimoja. Hii ni washauri hapa. Msije mkasema mmepitia kwangu jamani. Mimi lawama sipendi. Na mnajua kabisa wale watu wangu wapiga kura wangu, si tena balaa ikatokea baadaye. Naomba muende, lakini msiseme kama mmepita kwa mwenyekiti. Sawa jamani?
Ondoa shaka mwenyekiti. Hii swali itafanyika na majibu utayapata.
Basi nendeni. Hii nimelisikia, nitaifanyia kazi na mimi. Na mimi nakusaidia mwana, wala msina wasiwasi.
Hamna shida.
Msema kwa mama.
Tunaomba ushirikiano wako zaidi.
Kwa wanne.
Pita, mlango uko wazi.
Wow.
Oho, Mina. Karibu.
Asante, niambie basi.
Safi mambo.
Fresh, naona uko busy na mchezo.
Nakwambia.
Za toka jana.
Salama kwema.
Fresh. Sasa sikia nikwambie rafiki yangu. Nimekuja hapa sina muda wa kupoteza. Nimefanya uchunguzi na nimegundua wapi wale vijana wanapatikana mida ya jioni.
Unasema kweli? Mungu wangu. Siamini macho yangu. Simu yako inaenda nimpige Gerard.
Subiri nikuulize rafiki yangu. Hivi unafikiria Gerard peke yake anatosha kuwatokomeza wale vijana?
Unanichekesha sana Mina. Gerard? Kumbe wewe humjui Gerard eh? Gerard namjua mimi. Gerard ni bodyguard wa Dumsi. Kila anapotembea Dumsi, Gerard yuko nyuma.
Una uhakika na unachokisema?
Aswa.
Haina shida, mimi simu yangu ina hela.
Hello baby. Njoo nyumbani, kuna taarifa muhimu nataka nikwambie. Aya, poa. Anakuja. Sasa mimi na kitu cha kufanya, we nenda kausome mchezo. Kisha hapo utatupigia simu wapi ulipo tutakufuata.
Okay, poa. Acha mimi niwe nyumbani.
Poa, nakuaminia.
Bye.
Aya.
Oya mwanangu, ahadi vipi ya ule mzee kuhusu mshiko? Maana yake mpaka sasa hivi naona kimya tu, sielewi.
Leo ondoa shaka babu, tarehe si ndio leo. Mzigo utaingia tu, usiwe na hofu babu.
Sikilizeni vijana. Naona mmetulia. Vipi hali? Naendeleaje? Jamani, mimi nimekuja vijana wangu. Kama tulivyokubaliana, inapotokea jambo hasa likiwa baya kwenu, lazima nije niwape taarifa. Jana walikuja vijana wawili nyumbani kwangu, mwanamke na mwanamume. Mmoja anatisha. Hey. Wamekuja kutoa malalamiko yao kwangu ya kuwa nyinyi mmemchukulia mwanamke simu, pesa na dokumenti zake za maana sana. Tena za maana, amesema mwenyewe. Sasa amekuja na huyo kijana. Huyo kijana ndo alitoa ahadi nzito sana kwangu.
Katoa hadi gani?
Amesema atawafanyia kitu ambacho hamjawahi kufanyiwa katika maisha yenu.
Ulivyomdadisi, unahisi anataka kufanya nini?
Kwa jinsi alivyokuwa, akasema atawapa kipigo cha hatari sana. Msicheke. Huyo kijana anatisha. Tena anatisha kweli kweli, kapiga mpaka kifua namna hii. Bodi ana kifua na mimi mwenyewe nyumbani nimekuwa natetemeka. Ni vizuri. Kuweni makini, hamwezi kujua kajipanga vipi mpaka anajiamini kiasi hicho.
Sawa mzee wangu, tumekuelewa. Labda tu mimi nikutoe wasiwasi kuhusu swala hilo, haina shida, sisi tutalishughulikia.
Mimi kazi yangu kuja kutoa ahadi ili tukubaliana kwenu kwamba kila ninapojiri jambo nakuja kuwapa taarifa. Ninapojiri jambo nakuja kuwapa taarifa. Mmeelewa vizuri?
Yeah. Tunashukuru sana mzee wetu. Tunaamini pasipo wewe hatuwezi kupata taarifa, na endapo ikatokea tukapata taarifa pasipo wewe, utakuwa unataka kurejesha uadui wetu wa mwanzoni, ila tunaamini huwezi kutusaliti sasa hivi.
Mimi haitokei tena kuwasaliti nyinyi vijana wangu, mshakuwa vijana wangu bwana. Na ndio maana kila kitokea jambo bana nakuja na taarifa kama hivi. Si mnaona wenyewe? Si ndio bwana?
Tunashukuru sana mzee.
Haya, mimi nakwenda. Haya. Jamani, yazalini. Jamaa limeshiba pale nyumbani kwangu, nakwambia yuko hivi. Mimi natetemeka nyumbani.
Mzee na kutana hisia hizo.
Mzee azingua huyo.
Jamaa vipi mpaka sasa hizi?
Mimi sielewi mpaka sasa hivi hajafika. Sijui kuna nini.
Lakini sio mbaya, jamaa atatimba, mida yake ishafika, atatimba.
Labda.
Yaani nakwambiaje, tusikubali. Haiwezekani.
Shakira, watu ndio hawa.
Ndo hao hao.
Kwa kitendo mlichokifanya, yani mmenitouch kishenzi yani. Sasa kwa taarifa yenu sasa, mtaka tandale mbona nzuri. Naomba nirudishe hizo mali mlizochukua. Lakini sivyo nitapoteza. Nafanya kitu kama ambacho tamani ambacho mtakia kujuta maishani mwenu.
Wewe unatujua vizuri sisi.
Karibu sana. Karibu. Wenyewe. Dada. Dada. Wow.
Jamani mdogo wangu, karibu mdogo wangu jamani. Karibu.
Asante.
Anti karibu jamani, karibu. Nimekumisi mpenzi mdogo wangu.
Hata mimi nimekumisi sana. Muda mrefu sana. Angel.
Abe.
Karibu sana.
Asante.
Na feel at home.
Thanks baby.
Yeah.
Naona tu mmekaa wenyewe. Niambie mdogo wangu.
Ah, safi.
Za huko?
Ah, safi.
Niambie.
Nashukuru Mungu.
Na vipi wifi yangu? Masomo nayo?
Masomo tunashukuru Mungu. Hivyo hapa tunajitahidi.
Jamani nimekumisi mdogo wangu.
Yaani mimi unizidi, yaani nimekumisi sana leo. Huwezi amini yani.
Kweli ungenimisi mimi nakujua wewe.
Ah, dada si unajua masomo tena yamenibana ndio maana wakati mwingine nakuwa niko busy kidogo. Yeah.
Jamani karibuni sana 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 sana.
Ah, asante.
Asante.
Sasa Wifi, acheni nikaandalieni maji.
Wifi, bora unielekeze mimi nikaandae. Kwa nini uendelee wakati sisi tupo jamani? Wewe nielekeze, mimi naweza naandaa tunaoga.
Unajua kwenda kuandaa huyu anakwambia wewe ukaandae. Au ndio anapokuambia?
Hamna.
Usijali mdogo wangu, kwanza haitakuwa vizuri. Umenielewa? Haitakuwa vizuri. Acha tu nikaandae tu kwa leo. Sawa?
Sawa.
Ah, Angel. Usijali. Mwacha andae maji ni maji ya kuoga dada, kwa sababu sisi bado tupo sana. Na isitoshe tutajiandalia tu maji, usijali, sawa?
Sawa.
Wewe unavituka wewe. Haya wifi yangu, acha mimi niende nikaandalieni, sawa? Wifi mimi nipo huko eh.
Haya wifi.
Haya.
Ila Ansi sio sawa. Sisi tumekuja tunatakiwa tuandae, unasema kaandae dada. Kwani mimi nimeshindwa? Eh? Si tungejiandalia tu mpaka aende yeye jamani kweli.
Angel, Angel, hebu nisikize kwanza bibi wangu, sawa? Najua. Lakini unajua kila nyumba inakuwa na utaratibu wake. Sisi huu ndio utaratibu wetu nyumbani kwetu. Anapofika mgeni lazima aandaliwe maji.
Okay, nimekuelewa.
Sawa.
Hans, kuna kitu nataka nikwambie mdogo wangu.
Niambie kitu gani dada?
Sasa hivi maisha yamebadilika sana mtaani kwetu. Wale marafiki zako wote sasa hivi wamekuwa wakabaji, wabakaji, wezi, yani ni mbwa, umekuwa ni mbwa hawafai.
Kina nani? Kina Sumu?
Hao hao. Yaani sasa hivi wamekuwa hawafai katika jamii. Huko polisi kesi zao zimejaa, zimejaa, zimejaa mafaili yote.
Hivi umepata wapi ujasiri kama huo?
Sijui umepata wapi ujasiri huo. Hivyo sasa, mdogo wangu Hans, nakuomba usiwazoee na sitaki ushirikiano nao kwa chochote kile.
Dada, usijali, labda tu nikutoa wasiwasi. Nadhani mwewe unanijua jinsi ilivyo. Huwa sipendi kukaa na watu ambao wenye tabia mbaya kabisa. Kwa hiyo kuhusu swala hilo mimi usijali, nitawapotezea tu.
Lakini kama wakikuita unafanyaje unafikiri?
Angel. Yaani mikausho mikali mwanzo mwisho. Kama sipasikii vile.
Yaani wewe wakuite afu wakaushie. Si unajitafutia matatizo wewe.
Ila mdogo wangu kukumbusha ni jambo muhimu kwa sababu wale hujaitwa ushaenda, kwa sababu wale ni marafiki zako. Sasa hivi wameshabadilika. Kwa hiyo lazima tukumbushane. Sasa nachokuomba, nakuomba mdogo wangu, narudia tena nakuomba, mazoea nao sitaki.
Dada, usijali, mimi najiamini bwana. Yeah.
Sasa mi naomba mnipe ruhusa, nataka niondoke, eh? Nataka nitoke niende kufanya fanya shopping nini, si unajua tena. Sasa acha mimi niende.
Wifi. Sasa wifi, kwa nini tusiondoke wote? Mimi nikabadilisha tuondoke wote.
Hivi huyu atakubali?
Sasa jamani, mpaka dadake bado awe na wivu. Mimi nikajue mji.
Utakuja kupotea bure.
Muongo. Yaani huyu anapenda kukaa, yaani anapenda tukae pamoja.
Ngoja nimuulize. Niende naye.
Chukue.
Haya.
Huyu ana akili.
Poa basi, kajiandae, mimi nakusubiri hapa, fanya haraka basi. Ondoke.
Oya Hansi. Oya Hansi. Bwana jamaa si Hansi yule.
Ndio yeye huyo mtu wangu.
Mbona anajiona sana sasa hivi? Hebu tumfuate bwana.
Fresh.
Oya.
Nyi vipi? Wote sasa.
Utasome kivipi yani?
What do you want from me? Alafu siwaelewi yani. Mnashoboka tu kwa sababu msingi yote ile. Do you know me?
Ah, hatujui eh. Anajifanya bisho.
Sasa unajua dawa ya bisho? Sisi tutakuwa mbisho zaidi yake yeye.
Mnaniumiza jamani, mnaniumiza. Jamani, mnaniumiza nguo zangu jamani, nimezipeleka. Mnaniumiza bwana. Mnaniumiza bwana, mnaniumiza. Nguo zangu. Nguo zangu jamani. Mnaniumiza. Mnaniumiza bwana, mnaniumiza mnaniumiza kifua jamani. Nguo zangu. Nguo zangu wezi. Nguo zangu wezi. Jamani, nguo zangu jamani, jamani, mnacheka bila yenu jamani. Mnacheka mimi kaka. Wezi jamani.
Pole pole basi Angel.
Polepole sasa utaponaje?
Unaniumiza.
Kwani mguu umeumia wapi sana?
Si hapa chini jamani, hapa chini hapa kunanuma hapa.
Sasa jikaze, si mwanamume unapiga mikelele nini?
Naumia bana.
Unaumia. Si rafiki zako wale.
Ni kama rafiki zangu ndio niumize au?
Kawauliza.
Natosha bana.
Bado. Yaani huku mimi pamenishinda kabisa, sipawezi. Yaani sipawezi kwali, sipawezi. Yaani sio wiki mbili tena. Yaani hapa siku tatu tu tukae na tuondoke. Yaani hivi tujonge kuvunja mguu.
Yaani hata mimi mwenyewe naweza kufikiria kabisa hii sehemu. Yaani huu mji sio mji mzuri kabisa kukaa. Cha msingi hapa ni kuondoka tu. Utaniua watu hapa.
Yaani mimi hapa nataka nimpige yule kakangu ambaye yupo chini yule. Aliniambiaga kwamba niende, nikamwambia subiria, lakini kwa hali bwana nimpigie simu na tukae siku tatu hapa tujiandae kwa sababu kuna nguo chafu tufue, tufanyeje, tuondoke. Yaani mimi siwezi tena, yaani mtaa huna hata amani. Mimi siwezi.
Sawa. Tutakaa basi siku tatu ya nne ili tuweze kuondoka, sawa?
Sawa.
Sawa Angel. Mimi nimekuelewa, lakini nakuomba kitu kimoja. Yaani naomba usije kumwambia kwamba sababu ni ipi ilifanya mpaka mimi naye tuondoke huko. Sawa, yaani nakuomba sana kwa sababu ukija kujua utajisikia aibu sana.
Mimi nimekuelewa, si nitajua mimi tu na wewe na dada yako basi haina haja. Kwa sababu mimi nitamwambia tu ni hali ya kawaida tumeamua tuende basi, wala sitomwambia kwa sababu ya hivi si hivi. Hata huo mguu ukienda kwa naambia bwana mimi nilidondoka tu ndio umeteuka basi. Ndio hivyo.
Sawa. Ndio maana nakupenda sana Angel.
Hata mimi nakupenda ila mtaa wenu umenishinda.
Wewe acha.
Lakini si afadhali wangekukata na mguu.
Ili iweje? Ni kilema au?
Hilo ndio jibu.
Mwangalia macho kama gololi.
Hamna bwana, yani mimi ningelia, yani hapa yenyewe roho inaniuma.
Kweli.
Yaani hao rafiki zako nawachukia. Hey, yani acha.
Ndio nyumbani tena utafanyaje tena?
Yaani wana roho mbaya. Wangekukata shughuli yote ingeisha.
Angalie.
Utaingia ndani au ingine? Eh? Nakuuliza. Nakuuliza utaingia ndani au ingine? Ingia ndani.
Mwache. Kwa usalama wako naomba muache. Siku hizi msichana kama hataki muache.
Sikiliza wewe binti. Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke. Au unataka nikumwage mavi sasa hivi hapa?
Nashukuru sana dadangu kwa msaada wako.
Wala usijali, kawaida tu.
Yaani sikutegemea kama ungeweza kunipa msaada ule.
Yaani kwangu ni kawaida kumsaidia mtu ambaye anayepatwa na matatizo wakati wowote na sehemu yoyote. Kwa sababu gani? Leo pale nimekusaidia wewe, alafu siku nyingine itakuja itatokea labda ndugu yangu atapatwa na tatizo, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akafanya wepesi kwamba naye akasaidiwa na mtu baki. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe pia namsaidia. Kwa hiyo vile vile, kwanza sipendagi nikimwona binadamu mwenzangu anaonewa bila kosa, kwa sababu sijaona kosa alilofanya, alafu wale watu sio wazuri, umeona? Kwa hiyo binadamu kusaidiana ni kitu cha kawaida, na hasa mtu akiwa anaonea. Afadhali ungekuwa na makosa, ni mtu anakuja bila kosa lolote anakufanyia vitu vya kijinga, mimi huwaga sipendi. Yaani sipendi, hata kama sio ndugu yangu lazima nitasaidia.
Samahani, mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani labda?
Wale jamaa sio mara kwanza kunifanyia tukio hili. Hii mara ya pili sasa. Siku ya kwanza walinipola dokumenti zangu na simu yangu pia. Isitoshe ni vitu vyangu muhimu sana.
Sikia nikwambie kitu. Unajua nilibakiwa na siku moja tu ambaye kesho kutwa nahitajika nisafiri. Sasa hilo ni tatizo na unahitaji kusaidiwa, ila sasa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kikubwa ni tumuombe Mwenyezi Mungu, maana kupitia yeye vitu vyako vinaweza vikapatikana vote bila wasiwasi.
Nitashukuru sana dada.
Sawa, ila tumuombe Mungu, usijali.
Oya, mtu mwenyewe si ndio yule? Yule alokupiga?
Ah, ndo huyo.
Ndio huyo.
Aha. Wewe ndio binti unasumbua katika huu mtaa eh? Nataka nikwambie kitu. Labda tu ulikuwa hujui. Sisi ndio marais wa mtaa huu.
Yaani wanaume wawili mmekaza mnapigana na mwanamke kama huyo?
Wewe mwenyewe si mwanamke tu, wewe kwa mwanaume ungekimbia kempu.
Mimi mwanamke.
Wewe mwenyewe mwanamke tu, wewe utatuambia nini hapa?
Mimi mwanamke.
Chini ya ulinzi. Tulieni kama mlivyo.